Naye Hussein Masanza, afisa habari wa timu ya soka ya Singida Big Star. Hussein Masanza, habari za leo?
Salama bwana, ndugu yangu, vipi?
Safi, uko vizuri eh?
Habari za hapo studio?
Safi, hebu msalimie Sport Lady bwana, msalimie.
Masanza kukusalimia bwana.
Sasa hivi kuna sports lady eh?
Bwana.
Mgeni huyo eh?
Bwana, siku moja tulikutana pale nilikuonesha pale wakati unaondoka.
Mwenyeji sana
Okay, nimeshamkumbuka. Sawa sawa.
Ndio hivyo.
Okay,
Sasa ukimuona huko usije ukamkataa.
tena.
hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Sawa. Yeye ndo kaniambia hapo bwana, nimepitia kwenye mtandao wake wa kijamii akasema bwana jezi tayari zimefika na watu walikuwa na hamnazo. Na yeye akasema atakuja kuchukua moja. Hebu tuambie jezi zimekuwaje? Zimefika kweli ama nini ambacho kinachoendelea?
Ni kweli tulitoa taarifa mapema tu tangu Jumatatu, tukieleza kwamba unajua jezi zetu mara ya kwanza tulivyozitoa, mzigo wa mwanzo kabisa uliisha sokoni ndani ya kipindi cha siku 45, naweza nikasema kwa uhakika ni kwamba jezi ziliisha zote, na si hapa Singida tu, ziliisha nchi nzima, ikawa adimu kweli kweli. Kila anahitaji jezi akawa anashindwa kuzipata kwa sababu tayari sokoni zilikuwa zimeisha. Ilitushangaza kwa sababu ni mapokezi ambayo hatukuyatarajia, nadhani kutokana na ubora na mvuto ambao jezi ilikuwa nayo, lakini pia na timu yetu inavyoendelea kufanya vizuri, basi watu wanavutiwa nayo. Kwa hiyo tulishukuru sana kwa hilo, na tukaahidi mashabiki tutaleta mzigo mwingine kwa maana ya haraka haraka, ili kila mtu anahitaji jezi aweze kupata. Na tunamshukuru Mungu kwa jitihada ambazo zimefanyika tumeweza kuleta mzigo mwingine kwa mara nyingine tena, ambao tunaamini sasa kila shabiki wetu na kila mdau ambaye anatamani kuwa na jezi ya Singida Big Stars anaweza akaipata kwa gharama ile ile. Hakuna gharama iliyoongezeka, gharama ni ile ile ya shilingi 30,000, na jezi sasa zinapatikana nchi nzima kupitia maduka ya Vunja Bei.
Masanza, mzigo ambao umeuleta kwa hivi sasa, mmeleta mzigo kiasi gani ambao hautaleta usumbufu kama ambavyo umeleta mzigo wa kwanza, kwa sababu mashabiki wengi walikosa jezi? Kwa hivi sasa unawahakikishia vipi mashabiki wa Singida Big Stars kuhusiana na mzigo wa jezi ambao umeingia?
Ambacho mimi nachoweza kusema au kuwaomba, kwa sababu hata nikisema mzigo tumeleta kiasi gani, isije ikanifanya nishindwe kuwapa hamasa ya kununua jezi haraka, kwa sababu hata mwanzo tuliamini tuleta mzigo wa kutosha ambao kila mtu angepata, lakini tunashangaa kwa sababu wanaonunua jezi zetu si mashabiki wa Singida Big Stars peke yake. Kuna wengine sio shabiki yetu, ni shabiki wa timu nyingine, lakini kutokana tu na kile ambacho anakiona timu yetu inafanya, anavutiwa nacho, anasapoti kwa kununua jezi na anajisikia fahari kuvaa jezi yetu. Kwa hiyo kwa sasa naweza nikawaambia mashabiki tumeleta labda jezi 10,000 sokoni, 20,000, na nikiamini zitatosha kila anayehitaji shabiki wetu, lakini mwisho wa siku kama atachelewa kuzipata akajikuta zimenunuliwa na watu wengine ambaye mwingine hata sio shabiki tu, ni mapenzi tu na timu yetu, akajikuta naye shabiki amekosa. Kwa hiyo nafikiri la muhimu zaidi ni kila shabiki ambaye anaamini anatamani kuwa na jezi kama alikosa awali na sasa tumeshazisema zimerejea, ziko sokoni, achangamkie, kusema ukweli, achangamkie aweze kupata jezi zake mapema. Jezi zipo rangi zote tatu, kwa maana ya njano ambayo tunaitumia kama jezi yetu ya nyumbani kwa mechi za nyumbani, ya blue kwa mechi za ugenini pia inapatikana, na ya kijani ambayo ni third kit inapatikana. So haina sitaki kutoa ahadi kwamba kila mtu atapata hata akitulia tu akiamua kununua siku yoyote. Niwahamasishe, niwahimize waingie sokoni wakazipate. Na kwa bahati nzuri sasa kwa hapa Singida, ngoja niongelee zaidi hapa Singida. Najua watu mikoa kama Dar es Salaam, Arusha, Dodoma wanafahamu maduka ya Vunja Bei yanapatikana huko, lakini Singida ilikuwa kizungumkuti watu kujua wanapataje kiurahisi. Tumewarahisishia, tumefungua duka kubwa sana la timu, duka letu la timu ambalo tutalizindua hivi karibuni, tena Standard inakuwa ya kwanza kupata hii exclusive. Tutazindua duka rasmi pamoja na mambo mengine tutaeleza baadaye, lakini duka rasmi ambapo jezi zetu zote zitapatikana na zimeshaanza kupatikana. Wanaweza kafika dukani kwa wale ambao wako Singida, na zinapatikana kwa wingi kusema kweli, kwa wale ambao wanataka kuchukua moja moja, lakini pia kwa wenye maduka wanataka kununua mzigo wa jumla ili waweze kuwasogezea mashabiki kwa karibu zaidi kwenye maduka yao na wao kupata faida, wanaweza kafika duka letu kubwa ambalo liko pale kwenye mataa ya Sabasaba pale, hii njia ya kwenda Jineri. Wakazi wa Singida nafikiri wanapafahamu vizuri, karibu na sheli ya Nasco. Duka liko hapo hapo ndani ya sheli ya Nasco, wataliona duka kubwa sana la vioo. Wakifika haina haja ya kuuliza, yani wakifika tu wataliona kwa sababu limesheheni mzigo wa kutosha, na watakutana pale na watu wetu wa masoko, wanaweza kujipatia jezi bila shida.
Sawa, hiyo ni taarifa nzuri na muhimu, na niwapongeze bwana, jezi zenu nzuri kwa kweli bwana.
Haya, asante sana, asante sana.
Mimi ile ya njano, ile ya nyumbani ndio ya njano inanikuna kweli kweli ndugu yangu.
Nyanjano, yes. Shukrani sana, jitahidi jipatie bana mapema sana.
Mimi ninayo kwa sababu nikiingia we
Ah, unayo. Sasa mbona studio nikija huwa sikukuti nayo ndugu yangu?
utakuja kuiona nitakuwa
Siku ukinialika kwenye kipindi, unatakiwa ukinialika kwenye kipindi siku nikiconfirm na kuja unavaa uzi wako wa njano. Kumbe unao bana.
basi imeisha hiyo.
Safi sana. Sawa sawa sawa.
Sasa Masanja,
Naam, naam.
tunaona huko kwenye mitandao, hebu tuthibitishie bwana. Dario vipi? Mbona tunaona yupo uwanja wa ndege, anaondoka au inakuwaje?
Dario Federico. Sasa swala Dario kuondoka, of course amesafiri, lakini tunaomba kwanza nitumie tu fursa hii kuwatoa hofu mashabiki wa Singida Big Stars, kwa sababu hata mimi nimekuwa nikipokea maswali mengi na nimekuwa nikijibu tu kwamba nitatoa taarifa yake rasmi kesho kuiweka sawa rasmi, lakini kwa haraka haraka na kwa ufupi sana niwatoe hofu mashabiki ya Dario bado ni mchezaji halali wa Singida Big Stars, hakuna mgogoro wowote na bado yupo sana, ataendelea kuitumikia timu yake, timu anayoipenda na timu ambayo anaihusudu mpaka sasa ya Singida Big Stars, na kwa mujibu wa mkataba bado ana mkataba muda mrefu wa kutumika, kwa hiyo bado ni mwana Singida kindakindaki.
Neno hilo.
So mashabiki wasiwe na hofu. Ameenda wapi, anaelekea wapi, kwa nini? Nadhani hiyo nitaiweka kwenye taarifa ambayo itatoka rasmi kesho.
Sawa, mnaondoka lini sasa kuelekea kule Dar es Salaam? Unajua tarehe 3 mna mchezo.
Ya, ni kweli tuna mechi tarehe 3 Februari kule Dar es Salaam dhidi ya klabu ya Simba Sports Club. Ni mchezo wetu wa mzunguko wa pili huu baada ya mzunguko wa kwanza kucheza nao hapa nyumbani Singida. So mechi yetu ya marudiano ni tarehe 3 Februari na ni mechi kubwa hiyo, hatari. Mechi kubwa kweli kweli.
Yale.
Tunajua macho na masikio yote yapo kuelekea tarehe 3 Februari. Watu wanatamani sana kuona mchezo mzuri. Wanafahamu tukikutana na Simba mechi inakuwa nzuri sana kwa sababu ni big match kusema ukweli.
Yes.
Kwa hiyo yes, kujibu tu swali lako, tutaondoka baada ya mechi yetu ya tutakayocheza hapa tarehe 28 hapa Singida kesho kutwa. Tuna mechi hapa ya kombe la shirikisho la Azam kwa maana ya Azam Sports Federation. Tutacheza hapa tarehe 28 dhidi ya klabu ya Ruvu Shooting katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo baada ya mechi hiyo kukamilika, tutaanza sasa maandalizi ya kujiandaa kuelekea Dar es Salaam. Nadhani itakuwa ni kati ya tarehe 29, siku moja baada ya mechi, au tarehe 30. Hii tutafahamishana muda ukifika, kwa sababu focus kubwa kwa sasa ni mchezo wa Ruvu, mchezo wetu dhidi ya Ruvu katika kombe la shirikisho. Hatudharau mechi yoyote. Sisi ndani ya ligi tunapambana, lakini pia kwenye michuano mingine tunapambana, kwa sababu lengo la kushiriki ni tuweze kupata alama nzuri na matokeo mazuri na tuweze kusonga mbele kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo sasa hivi focus kubwa ipo katika mechi hii hapa, lakini tunaamini tunajua mashabiki wana hamu zaidi na mechi yetu ya ligi kuu dhidi ya klabu ya Simba kutokana na ubora wa timu mbili ambazo zinaenda kukutana tarehe 3.
Basi sawa bwana, sisi tunashukuru kwa kuungana nasi.
Haya, asanteni sana bwana. Nisaidie kuwafikishia salamu mashabiki. Tunawashukuru sana, tunawapenda, tunawaomba wanunue jezi kwa wingi. Tunafurahi tunapoona mashabiki wanakuja uwanjani wakiwa wamevalia jezi za Singida Big Stars, na inawatia moyo hata na morali pia wachezaji wetu waweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wajue wao nafasi yao ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo lazima mchezaji wa 12 naye avae jezi. Unakuwaje mchezaji uvae jezi?
Hili limefika.
Kwa mchezaji wa 12 naye avae jezi ajitokeze uwanjani. Najua hatacheza pale katika picha, lakini akiwa jukwani anaposhangilia ndo anavyocheza ili tuweze kupata matokeo. Mwisho wa siku wote tufurahi.
Basi sawa, sisi tukuondoe shaka, hili limekwisha fika kwa mashabiki wote wa Singida Big Stars.